Ni Mungu wa matendo makuu, Mungu wa mito ya baraka. Ukisimama na Mungu hatakuaibisha. Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu mtumishi.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mito ya baraka anatisha jamani.
Amen.
Mungu wa mito ya baraka anatisha.
Amen.
Na mimi na shukrani mbele za Mungu.
Amen.
Nina mdogo wangu ananifuata, anaitwa Rahim. Mimi ni familia yangu, ni upande wa pili. Ni kijana mkubwa, karibu ana miaka 38. Alipata ugonjwa wa kuanguka ghafla. Niliwaambia hapa watumishi wa kina mama huwa tunamuombea, kwenye jumuiya huwa tunamuombea, na akianguka anaweza akapoteza fahamu siku nzima, haelewi chochote, hata umsemesha au utamfanyaje, anatoka katika ulimwengu huu kabisa. Lakini mara ya mwisho alipoanguka, kila siku namshuhudia habari za Yesu, naamini kwamba kuna siku ataokoka na Bwana atamponya. Hiyo mara ya mwisho alipoanguka, mke wake akanipigia akaniambia kaka yako ameanguka tena. Nikaenda pale nyumbani kwake, nikimwangalia, anasema alianguka alfajiri, yani huwa anaanguka baada ya nusu saa, anaweza akaamka hivi anaanguka tena, baada ya dakika 15 anaanguka tena. Sawa, namshukuru Mungu. Nikampigia mchungaji, mchungaji akaomba, akasema weka mkono juu yake. Yani Mungu ni wa ajabu. Alivyoweka mkono hiyo siku hakuanguka tena hayo masaa, muda huo huo akaamka, hakuanguka tena. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama. Nashukuru tena kwa walimu wa watoto. Kuna siku tumetoka nyumbani, tumeelekea kwenye shughuli zetu, tumesahau pesa, lakini mtoto wetu akaiona hiyo pesa. Aliporudi akasema, mama, tulifundishwa na mwalimu, hata kama umeiona hela wazazi hawapo usichukue, huo ni wizi. Kiukweli tumefurahi sana. Mungu awabariki viongozi, Mungu awabariki walimu pia, mbarikiwe sana.
Asante sana Masubisie. Asante sana mchungaji Upendo. Wakati analia nikamwambia usilie. Wakati mamake Dr. Agnes Hauli amelazwa kwenye kitanda cha operation, dada yake akanipigia simu, tukaomba, Mungu akamponya kwenye kitanda cha operation, akajisikia kutaka kutoka. Alipotoka kurudi wakasema hatukufanya operation. Kaambia usilie mchungaji, kama Mungu alimponya mamake Dr. Agnes Hauli aliyekuwa kwenye kitanda cha operation, hata mtoto wetu Mungu atapiga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Hata Masubisia aliponiambia mdogo wake anaanguka, weka mkono juu yake. Tukiweka mkono, Mungu asema wale tumwamini, tukiweka mkono juu ya wagonjwa watapata. Piga makofi kwa Bwana. Acha kufahamu wako mgumu. Wewe piga simu. Piga simu. Mungu aliyemponya mamake Dr. Agnes Hauli aliyekuwa amelazwa kwenye kitanda cha operation ndiye.